Majira ya saa 1 usiku. Baraka, tuanze kwa kutizama mchezo huu ambapo Stars tupo ugenini, lakini advantage ni tutakuwa neutral ground. Awali, kutokana na marejeleo ya mchezo wa Ethiopia, unadhani mwalimu Hemedi Suleimani Morocco na benchi lake lote la ufundi ni wapi ambapo wanaweza wakaanzia kutokana na kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa Ethiopia?
Kwanza ni kuhakikisha anausaka ushindi, alama tatu muhimu, kwa sababu mpaka sasa hivi kundi letu lishakuwa gumu, nikiwa namaanisha kwamba kufuatia Kongo jana kupata ushindi mbele ya Ethiopia, inamaanisha kwamba mpaka hivi sasa sisi sasa tutakuwa tunapigania nafasi ya pili, kwa maana nafasi ya pili itakuwa inapiganiwa na timu mbili ama tatu, Ethiopia, Guinea pamoja na Tanzania. Hii inamaanisha kwamba Kongo mpaka sasa hivi katika grupu wana alama 6, wanafuatiwa na sisi wenye alama 1 baada ya Ethiopia kulingana na kuruhusu mabao mawili ambao walifungwa jana. Hii inapaswa kuwa waking alarm kwa upande wa mwalimu Morocco kuhakikisha kwamba tunaenda kuzisaka alama tatu muhimu katika mchezo wa leo dhidi ya Guinea. Guinea ambao mchezo uliopita pia walijeruhiwa kwa kuweza kufungwa dhidi ya Kongo goli 1. Kwa hiyo pia watakuwa wanatazamia sehemu pekee ya kuweza kupata alama 6 ni kwa Tanzania pamoja na Ethiopia. Mantiki hiyo itaufanya mchezo wa leo kuwa mgumu sana kwa sababu tayari kuna na wenyewe pia wanamtazama Kongo kama mtu ambaye tayari ameshajihakikishia aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili, kwa sababu katika michezo takribani kama minne ama mitatu ya Kongo iliyobaki, ana uhakika wa kuweza kukusanya alama 3 zingine ama ana uhakika wa kuweza kukusanya alama 6 zingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi ambavyo kundi linavyozidi kuwa gumu, na kama leo tunashindwa kupata matokeo ya ushindi mbele ya Guinea, hii itatuia ngumu sisi kuweza kupata nafasi kati ya zile nafasi mbili za juu, kwa sababu kama leo tunapoteza mbele ya Guinea, what means kwamba Guinea anakuwa na alama 3, sisi tunabaki kuwa na alama 1. Mchezo ujao tunaenda kuwavaa Kongo. Unaweza ukaona kwa jinsi gani ambavyo kundi letu linazidi kuwa gumu. Kwa hiyo kitu ambacho mwalimu Morocco anapaswa kuweza kukifanya kwa siku hii ya leo, kwanza ni kuhakikisha anapata matokeo ya ushindi. Matokeo ya ushindi anayapataje? Ni kuhakikisha anafanya machaguzi sahihi katika first 11 yake ambayo anaenda kucheza leo dhidi ya Guinea. Tumeona mchezo uliopita kwa jinsi alivyofanya makosa, watu wengi walicomplain kulingana na jinsi alivyotengeneza kikosi chenye asili ya kujilinda zaidi kuliko kushambulia, hali iliyopelekea pia kwa dakika 90 zote tucheze katika nafasi yetu. Tunamaliza dakika 90 hatujapiga shoot on target hata moja. Kwa hiyo hii pia naamini mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi, hasa ukizingatia pia nguvu kubwa aliyoongezewa, watu kama wakina Amri Kiemba kwenda kutoa ushauri, watu kama wakina Julio ambao ni washauri wa katika timu ya taifa, naamini kuna kitu ataenda kumwambia, kwa sababu sisi kama mashabiki hatuna utaalamu wa ukocha, lakini naamini kwamba tunautazama mpira, tunauona, kwa hiyo tunaweza tukatoa neno mwalimu akalichukua na akalifanyia kazi. Kwa hiyo katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu hakuna mtu aliyeongezwa bado, anasalia wakina Clement Mzize, ndio ma striking force tegemezi katika kikosi cha Taifa Stars kwa sasa, ama katika mwito huu ambao wameitwa. Kwa hiyo naamini kwamba bado ni yeye sasa kuweza kumwangalia ama kuangalia ni jinsi gani anavyoweza kumtumia Clement Mzize na watu gani hasa ambao anapaswa kuwaweka wacheze na Clement Mzize ili waweze kumpatia matokeo. Mechi iliyopita tuliona katika eneo la midfield alijaribu kumweka mtu kama Himid Mao Mkami pamoja na Faisal Salum Feitoto kuhakikisha kwamba wao ndio watakuwa kama kiungo kikubwa cha kuchezesha timu, huku akijaza mawinga ama akimtumia Kibabage kama winga wa kushoto. Naamini kuna mabadiliko huenda akafanya katika siku hii ya leo majira ya saa 1 katika kikosi chake ili kuweza kuona kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukapata matokeo ya ushindi. Siwezi kujaji sana kuelekea katika eneo la goalkeeping kwa sababu magolikeeping wote tulionao hakuna hata mmoja ambaye anapata nafasi ya kwanza kuweza kucheza. Kwa hiyo hata Ali Salim alijapo alitumika kwa sababu hakupelekewa mishike mishike kwa asilimia kubwa, kwa bado siwezi kujaji, na kwa sababu hata kama nikijaji bado sijaona kuweza kukaa golini, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Abutwalib Mshery pia hana match fitness, ukimzungumzia kama Aishi Salim Manula hana match fitness, lakini pia ukimzungumzia bwana mdogo aliyeitwa kutoka Pamba bado pia hana fitness. Kwa hiyo actually ni moja kati ya eneo ambalo bado yoyote akiwekwa utasema bora fulani, yoyote akiwekwa bora fulani, lakini kikubwa mwalimu Morocco.